Kadusko, Kadusko, Kadus.
Paulo na Sila waliomba. Wa milango ya gereza ikafunguka. Wa mnaniona? Paulo na Sila waliomba. Wa hebu niwaulize, munalala mmeishi kwa nyumba ya kupanga, mkomboe nyumba zenu ni wenyewe, munalala kwa nyumba za kukomboa. Simu
Ayo, Kadusko. Kadusko.
Rada.
Awe rada yako ni gani tena mzae?
Acha tunyonge mtu wa mwisho alafu tuishie.
We Kadusko, si ulisema ndo mtu wa mwisho?
Adero bana, Johnny Vile nimesikia tamaa ya kunyonga mtu mwingine mmoja. Wewe ulikuwa mlevi bana.
Awe shauri yako man, mimi nimezidi mtaa, we nyongana peke yako.
Acha hizo Dero, cheki Dero, mtu mmoja tu walai, nasikia kunyonga mtu mwingine mmoja Dero.
Awe Kadusko hapana man. We kondelea shughuli uendelea solo.
Walai niko na kiu ya kunyongana. Cheki Dero, cheki Dero. Nakaa basi nikoje hapo. Nikoje hapo nikamacha hizo bana Dero jo. Lakini pia Dero pia kwangi mtu mzuri bana. Tunaenda kupiga shughuli bana.
Hapana, mimi huwezi nipanga na sisi na
Masa unasikia? Jaribu kumtoa mwana
Janda. Janda wewe.
Watu wanajua nani wameibia kweli?
Aiwe landlord unanibishiaje mlango bana, nimelipa nyumba.
Dero.
Dero. Dero, mbona unanibishia mlango ka landlord?
Awe bana Kadusko amka.
Awe Dero, acha kunibishia mlango hivyo pia wewe bana, utanivunjia mlango.
Sikuje fungue mlango.
Dero, acha kunibishia mlango hivyo. Usinibishia mlango aje.
Wewe bana, fungua mlango.
Ah, nakuja ni nini?
Wewe bana, fungua mlango.
Hapo ukinibishia bishia mlango hapa. Rada ni gani? Mbona umekuja kwangu ya asubuhi yote?
Sasa wewe unataka niongelelea hapa nje kama kiateka?
Ndio basi.
Wewe kazi yako tu ni kulala ile asubuhi yote.
Acha na maisha yangu. Rada ni gani?
Mimi nikatae.
Kwa fiti?
Kwa best.
Eh, buda si umeniraukia, kwani rada ni gani?
Nime maintain tu.
Aha.
Nikuulize, umeona hiyo post na trend Twitter?
Ah, bana juzi hata sijaingia social media jojo, hata sasa ndo narauka.
Jana, uko nyuma, hata nikujenge.
Kwani kunaendaje? Kuna updates gani?
Shika hapo jisomee.
Jana usiku nikienda kuingia kwa gate ya plot yenye naishi niliibiwa simu. The phone model was Ufone 16 Pro Max. Kama ndio uliniibia hiyo simu, naomba unirudishie juu iko na very important documents and in return I will pay you 50,000.
50 Gs.
If you are ready to exchange that phone with money, kindly contact me via this number 0 Dero. Inaweza kule msee mwenye tulibia jana usiku ndio ameposti kitu.
Ni yeye, juu simu inatajwa hapo ndo simu yenye tuliiba jana. Nikuulize, wewe unaonaje? Mimi naona pigie mjamaa simu tumwambie tuko ready kumrudishia simu yake atupe hizo pesa. Juu kusema tu kweli Kadusko, 50 Gs naye ni pesa mingi na hakuna msimu mwenye tunaweza muuzia na hiyo pesa yote.
Dero, hiyo idea iko fiti. Lakini what if huo msee anataka tupatane na yeye atupeane kwa makarao?
Ah, wewe acha, anaweza fanya kitu kama hiyo.
Si ndio? When the deal is too good, think twice. Budo kona kichwa bigi na ufikiri.
Wala sikuwa nimefikiria hivyo. Cheki. Wewe unaona tufanyaje? Tuachane hiyo do.
Ay, hapana, hatuwezi achana hiyo do. 50K. Azi. 50K ni do mob. Hatuwezi achana nayo.
Sasa tufanyaje?
Mimi naona tukama up na plan yenye itatusaidia tupate hizo do and at the same time tubaki na simu. Juu brother, hiyo simu ni deadly, hatuwezi rudisha wewe. Hiyo simu ni noma.
Hii idea yako ni kali. Bao tifte mwenye tunapata nao mjamaa kujina makarao.
Then plan yetu tunafaa kuwa tume strategize fiti such that in case huo msee akamna makarao, the same plan itusaidie kuponya kao makarao, tuende na pesa na bado na simu.
Hello, darling.
Hello babe.
How you doing?
Niko poa, uko aje?
Mi nasikia kuja hapo mali huko ni kuchune.
Sasa surely babe, mbona unichune sweetheart?
Mbona hukuniambia umeibiwa simu?
Sikuwa na simu ya kukupigia nikwambie. Hata hii nimenunua leo, alafu nika replace sim card.
Kona bahati umejitetea. Anyway, I've come across your post on Twitter and I wanted to ask, are you really going to do it?
Do what?
Give out 50,000 shillings to the person who stole your phone if they give it back.
Eh. Hiyo simu iko na some very important documents which I need urgently.
And did you report it to the police?
Why would I report to the police? Sikuwa nataka anything go wrong.
If you involve police, nothing will go wrong.
Something might go wrong, especially Akikubali kupatana na mimi alafu agundue nimepanga kumshikisha kwa polisi.
And what makes you think that ukienda kumeet ukiwa peke yako hata kugeuka after umempea pesa?
Niko na tu imani.
Hapana babe, you can't trust a thief. They're the reason why the government of Kenya says that they cannot negotiate with criminals. Ona babe, fanyaje? Let us help you. Just come down to the station and report the matter so that we can give you backup. Ukienda kumeet na huyo mwizi, sawa? Babe, if hautaki then do it for me. I just want you to be safe. Sawa? Please babe. Ni sawa?
Ayo Aleko. Aleko.
Mana leko. Ale.
Rada ni gani?
Na maintain tu.
Mimi nakwambia nikikuona hivi, najuanga fomu ishajipa. Hata ndio maana nimeambia mabeshte zangu waende home ni kama unichapie.
So walai.
Wallahi, alafu rada ni gani?
Ndugu yangu sikia dini ndo nilikuwa nimekuja kusaka shule yenu.
Unanisakia nini tena?
Maana kuna kitu nadai niokolee nayo.
Kitu gani hiyo?
Nitakuwa nisaidie timetable ya klasi yenu.
Timetable ya nini tena?
Aleko man. Wewe nichangamkie mzee, alafu shika za macho.
Dero. Yaani unanipatia 500 juu ya timetable.
Ah, wewe Aleko, ni pesa kidogo. Wewe changamkia timetable alafu tena nikuongeze punch nyingine.
Wallahi.
Wala.
Sote basi tufanyaje? Juu already nishatoka ndani ya shule. Sote nikuletee kesho masaa tu kaa hii basi.
Ah, siku hiyo Aleko sikii man. Hii timetable nadai kuitumia leo.
Leo leo.
Leo leo.
Sawa, tufanyaje? Wacha nirudi ndani ya shule, ni copy alafu nikuletee hapa hapa. Sawa sawa? Tulia hapa hivi sawa?
Ale.
Aleko.
Kimbia ndugu yangu nakungoja.
Sawa sawa. Sawa.
Aleko changamka. Unajua kusema kweli Kadusko, mimi sielewi mbona ulikuwa umeitishia timetable ya shule.
Nilikuitisha hii timetable ya shule ndio niweze kufigure out siku yenye tutapatana na mwenye simu.
Unataka kutumia timetable ya shule kudetermine siku unapatana na mwenye simu badala ya kutumia kalenda Kadusko.
Okay, Dero ningetumia kalenda but unajua kalenda inanga siku ya PE.
Kadusko, siku ya pili kupatana na mwenye simu zinaingilianaje?
Nataka nikipatana na mwenye simu nichukue pesa atakuwa nazo alafu nitoroke. Of which nikitoroka?
Utakimbizwa.
Exactly. Nikikimbizwa nataka nikuje mbio niingie karibu na hii shule yenye nakuanga karibu na kawoshi ya Munga.
Oh, ndio jifiche ndani ya shule.
Hapana.
Ai, na unaingia kwa shule kufanya nini?
Si ndio plan work.
Kadusko, una plan kufanya nini?
Leo ndio exchange inafanyika.
I hope kila mtu anakumbuka kenye anafaa kuwa anafanya. Kila mtu anakumbuka?
Yeah.
Very good. Sasa ukienda kupatana na huyo mhalifu, act as if everything is very normal. Sawa sawa? Ndiye asisuspect kitu.
Sawa sawa.
So I wish us all the best.
as we bring this criminal down.
Sir, what if the criminals bring us down before us bring them down? Unajua
Afande, makinika. Sisi ni askari. How can they bring us down? Eh? Sisi tulishaanguka nao kitambo. Sitishwe afande.
Sitishwi.
Sawa. And in case you're in a situation where you're supposed to shoot, eh? Be very careful because of our civilians. Eh? Be very careful. Sawa sawa. Yeah, all the best.
Wacha niweke kaseti ama magazine kwanza, alafu sasa ndo nikuwe najua nitafanya nini vizuri. Hawa watu lazima niue.
Hello, Kadusko. Usikibeli sharingiwa walai.
Hapo sawa. Wakienda kwa uwanja nipigie simu.
Aya, sasa haina noma.
Mkubwa, ni kama masaa imefika.
Sawa sawa. Wewe ndo patane na yeye. We are behind you. We have your back. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, enda. Ni nini afande? Lala kwa kazi.
Niko stand by.
Hello?
Hello?
Nimefika.
Sawa sawa, nakuja.
Sawa.
Hello?
Hello.
Ai, kwani bado hawajatoka?
Bado man.
Ai, wanafani kwa class na venye bela kwenda pili ring kitambo.
Hadi nimeona ule kijana mwenye alikuwa ameniuzia timetable.
Basi fanyaje? Muite muulize kwa nini hawayuko PE na kwa timetable yao inaonyesha hii masaa wanafaa kuwa nje for PE.
Kadusko, unajua tuwezi fanya hivyo man, iko part of the plan. Huyu kijana fake kujua niko huku.
Najua hivyo Dero, lakini hatuna otherwise. Huo msee ameshafika already. Eh? Tukiendelea ku waste time, masaa ya PE itaisha na masaa ya PE ikiisha, obvious hakuna the plan yetu itawaka.
Haya basi ni sawa.
Sasa changamka.
Dero. Yaani ushakuwa studio kwa hii shule yetu man.
Hawe cheki man, nitakuexplain baadaye. Nikuulize, rada ile timetable ulikuwa umenipea inashow vizuri sehemu nafaa kuwa mko PE. Rada mbona mko nje?
Si hatuendangi PE man. Prince alituprohibit kwenda PE. Hiyo masaa ya kwenda PE kuna teacher anaingia kwa klasi yetu anakuja kutufunza.
Yo, Kadusko. Maana usikii kuna nguri imetokea.
Ai, shida gani tena?
Ule student ananiambia tuendangi PE.
Ai, haendangi piki aje na kwa timetable imeandikwa hii masaa wanafaa kuwa PE.
Ananiambia ati principal wao waliban PE ati juu ni ma form 4. So time ya PE kuna kuanga na mwalimu fulani mwenye kwa class.
Ai, sasa hizi ni shida gani?
Bro, man, mimi nakwambia alinishow hivyo hadi nguvu yangu ikaisha. Tunafanya aje maana time ndo naenda.
We stick to our plan. Hao wanafunzi lazima waende PE.
Ai, wataendaje PE na kuna mwalimu kwa class?
Tufikirie tu kama kuna plan yenye itafanya huyo mwalimu atoke nje ndio wanafunzi waende PE. We come up with a plan.
This is how you draw a graph. Of course, you indicate the x and the y axis. Yes, and so on and so forth. Yes. So, unachukua equation yako. You mark the points. It's here. You mark. And then you extend your line. Namna hiyo. Okay?
Yes, sir.
Wewe hapo nyuma. Yaani mimi niko hapa mbele nang'ang'ana kufunza. Na wewe uko hapo nyuma umelala, si ndio?
Si ndio? No, sir.
Nyamaza!
Jesus wept.
Kubaf. Nikimaliza kupayuka payuka nitachukua takataka zangu niondoke, si ndio?
Si ndio?
Nyamaza!
So.
Kubaf. Mtu anaweza sema ni vile unaelewa kila kitu. Bogorara. Ni vile umeelewa kila kitu, si ndio? Si ndio? Na nikikuongelesha unaongea na mimi. Come on. Nyamaza! Kubaf. Na mwambie mnisaidie. Ni wazimu. Na wacha nikuambie. Ukianguka hautaanguka kwangu, sawa? Utaanguka kwa mama yako. Sawa sawa kijana? Sawa sawa kijana? Eh. Ama ataanguka kwangu?
Kwa mama yake.
Ama iko mtu hapa anafikiria ataanguka kwangu?
Kwa mama yake.
Halafu. Haya, tuendelee. So of course you indicate the equation. You can write y is equals to x plus 3. And of course, I am not going to do for you everything. I expect you to go through the other examples. Example 4 and 5. Ingia.
Ah, yeah, mwalimu, I'm so sorry to interrupt your class.
Sema mashida yako.
Oh, you've been called by the principal in the office.
Na wewe sijawahi kukuona kwa hii shule.
Yeah, yes, mwalimu. That is because I'm a new student.
Wewe ni mpya. Mbona unakaa msensei? Nywele inakaa kama hii yako. Hii inakaa ya mtu mpya.
Mwalimu, ile kazini wangu anasoma shule.
Haya. Nenda. Kimbia darasani ukasome. Na uchanue hiyo nywele. Wache kukaa kama mkora. So, yes. I expect to see something like this. Si ile kitu unachora ingine inaenda hivi, ingine inaenda hivi. Something like this, okay?
Kwani mtu afiki?
Shiki simu. Amesema tutulie.
Huyo mwizi amekawia sana.
Inafaa kuwa amefika hapo pesa sasa hivi.
Acha nipigie sasa nimuulize kama ameongea na yeye.
Sawa.
Hello?
Hello.
Umeongea na yeye?
Nimeongea naye akaniambia anakuja, lakini sasa nampigia simu na ashiki.
Ah, hebu jaribu kumpigia tena. Sawa.
Amesema aje?
Amesema ashiki simu.
Ashiki simu?
Mm.
Kijana, nini inalia kwa mfuko?
Aya, mwalimu, ni kama ni mtoto ulikuwa umenyonyesha?
Mtoto analia kama iPhone.
Oh, mwalimu, niko na simu.
Kijana, unafanya nini na simu kwa shule?
Oh, mwalimu, nilikuwa nataka kukupigia.
Kunipigia?
Namba yako ni 07.
Nyamaza kubaba.
Nyonga, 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 nyonga. Hello. Oh, pole, ni venye niko kwa jam, lakini nakam. Sasa mbona una jam na nakwambia niko kwa jam? Relax, nitakuwa nimefika hapo, si jam wewe si mkate. Okay, sawa. Dero, tufanyaje? Tumbebe tuende tumfiche ndio na mimi niweze kurudi, si ndio?
Shika hizo mguu tuende.
Sasa tushikie.
Oya, huyo student ameingia daro kuita Mr. Kamau anafanana na ule mtu alikuita ile siku tukienda home.
Eh, wanafanana. Hata mi venye aliingia hapa nilikuwa dhani ni yeye.
Si yeye.
Hapana, si yeye.
Wasiwase! Wasiwase! Ah, wamesema mnaweza enda PE.
Acha kutupima akili wewe.
Mabuda na simtulie, nani anawapima? Vinye nimeenda na Mr. Kamau kwa ofisi ameniambia nirudi niwaambie muende PE.
Cheki bro, isiku unatupima sawa.
Mzae sasa nakupimaje tena?
Oya.
Cheki, ama mjisikii kwenda PE? Amjisikii? Ah, shauri yenu shindeni huku basi.
Ah. Lakini guys manze, simekuwa long sana katujaenda PE. Bana, tufanye nini aje? Tuwakilishe twende PE. Ai. Kwanza. Bro. Nani maform za mabrikicho brikicho hapo na pale ama nani? Ai.
Hello Dero.
Yo, student wameenda kwa kiwanja kucheza.
Hapo sawa. Acha sasa nicheze kama mimi.
All the best.
Sawa, asante.
Wewe kijana, kuna siku hizi itakusaidia, umesikia?
Sijakuja hapa guiding and counseling. Pesa ziko wapi?
Faa kuona simu kwanza ndio nijue kama iko in good condition.
Simu nitakupatia. Lakini ukijaribu ujinga yote, hebu angalia pale juu.
Ule ni sniper. Kwa hivyo nikupatia hii simu, alafu ujaribu ujanja tuenda kunigeuka, namfanyia tu hivi, unakula risasi. Sawa, guo ni lako.
Wa. Yaani huyo mwizi hadi amekomboa sniper. Mwenyewe anajua kazi yake.
Mumuze ameanza kwa role model wangu. Ona vile kani ni kubwa inaka.
Wewe, Koplo Mwaniki, hiyo ni ujinga gani unasema? Eh? Mwizi atakuwaje role model wako?
Ni afande, ni kuongea tu.
Wewe afande, be careful. Think before you talk.
I think.
Think before you talk. Makinika afande. Julie,
Yes.
you will take down the sniper. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sisi wacha tutapambana na huyu mhalifu hapa chini.
Sawa sawa.
Iko aje?
Simu iko sawa, iko fiti.
Kaiko sawa sawa, ziko wapi pesa? Changamka, nafaa kwenda kuiba. Nimekupatia simu kaona so una phone, patia hiyo bahasha pia mimi confirm iko na pesa hapo ndani.
Hello. Hapa hata hakuna sniper. The guy just played us. He knows we are around. Sawa. Sawa.
Ni vile tulikuwa tumeongea. Ah! We! Aje, anatoroka afande. Afande anatoroka.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wewe. Hapa. Wewe, hapa. Hapa. Wewe kuja hapa. Kuja
Hapa. Ako wapi? Eh? Ako wapi? Eh?
Hapa tumechezwa.
Ati jambo, jambo wewe, habari yako? Natumaini uko mzuri sana. How was the show? How was the first episode of our series Twist of Justice? Imekubamba? Ai, kama imekubamba hiyo ni furaha yangu because we only did this for you. And guess what? Haijaishia hapo. Hiyo tu ni kionjo. Ako tu ni kama ka glucose tu melamba because there is more yet to come. And now I have some good news for you. If you want to watch the remaining episode of our new series, The Twist of Justice, it's now available on our official streaming website, KaduskoTV.com. All you need to do is to open your browser, then type www.kaduskotv.com and you'll be directed to our official streaming website. Hata kuna watch on TV. Kama unawatchia kwa simu yako and you have a smart TV, there's a way that you can connect your phone to your smart TV and enjoy in full resolution kwa TV yako. Sawa sawa. So visit our website www.kaduskotv and enjoy the whole series. Sawa sawa. Watch episode 1 mpaka episode ya mwisho without any interruption. Sawa sawa. And if you need such kind of a kofia ama hata kashati, pia you can purchase on our official website. Yani nakwambia hii website iko na tu mambo mazuri mazuri. Ebu visit. Ebu visit. Sawa sawa. Hata kajua kanapotea ni kama kana visit site yetu. We ni nani ukose? Kama jua na venye ni kali. By the way, jua imeenda kwa vitu kali kali. Imeenda kwa vitu kali kali. So visit our site, enjoy the full episode of our series. And thank you so much for watching.